Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na inaendelea kweli kweli, tunajitahidi. Nitumie fursa hii kuwashukuru. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru balozi kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuwavuta kuja tuonane. Na kwa kweli ingekuwa dhambi niondoke nisiwaone. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumeonana. Kwa balozi, asante sana pamoja na timu yako. Lakini niwashukuru zaidi Watanzania kwa kuja kwa wingi namna hii. Maana tunashuhudia wengine hawakupata viti wamesimama. Poleni sana. Lakini haitachukua muda mrefu, tutamaliza sasa hivi. Ndugu zangu, niko Marekani kwa ziara ya kikazi. Nimekuja kwa lengo la kuzindua filamu yetu inayoitwa Royal Tour, na ni filamu ambayo ina makusudi ya kuitangaza Tanzania, uzuri wake, vivutio vyake, fursa zilizopo za uwekezaji na mambo kama hayo. Ni filamu nzuri, tumeizindua pale New York, tumekwenda kuionyesha pia Los Angeles, kwa sababu tunajua kwamba miji hii miwili, mmoja ni wa kibiashara, mwingine kuna wale wapenda raha ambao wangependa kuona mazuri ya Tanzania na wangependa waje. Lakini tayari iko kwenye mitandao, mnaweza mkaipata na mnaweza mkaiangalia. Tukirudi nyumbani 28 tunaingia asubuhi, jioni tunaionyesha pale Arusha, alafu tunaachia watu wakapate sikukuu kwanza, alafu tutarudi kuionyesha Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye upande huo tumefanikiwa sana. Lakini la pili, kama mnavyojua, ukiingia kwenye nchi ya watu lazima waone wenye nchi. Kwa hiyo nilibahatika kuonana na makamu wa rais Kamala Harris na tumezungumza mengi. Tumezungumza mengi, maendeleo yetu, ushirikiano wetu. Ushirikiano wetu na Marekani umefika miaka 60 sasa, na tunaona kuna haja ya kubadilisha mwelekeo wa ushirikiano. Huko nyuma tulikuwa mikono mbele, tupeni tugaieni, tupeni tugaieni. Lakini sasa tunakwenda kwenye ushirikiano, wekeza tugawane faida. Fanya biashara, fanya biashara, nifanye biashara. Kwa hiyo tunakwenda kwenye trade and investment cooperation. Hamna tena bwana nigaie. Wakitupa hatutakataa, lakini hatutaenda. Hatutajidhalilisha tena namna ile kwamba ya, lakini tumezungumza vizuri. Katika uhusiano wetu kuna mambo kidogo tulikwazana katikati hapo, lakini mazungumzo ya juzi tumewekana sawa na sasa mambo yako safi, ushirikiano unakwenda vizuri. Lakini pia nilipata nafasi ya kwenda kutembelea kampuni inaitwa SC Johnson. Hawa ni wafanya research wa mambo ya insects, lakini wanashughulika na mradi wa malaria kwenye Great Lakes. Sasa wanataka kuingia Tanzania kwa nguvu, na tumefanya mazungumzo nao, wamekubali kutusaidia kujenga capacity kwenye institutions zetu zinazoshughulika na vector control. Kuna moja iko Tanga, kuna Ifakara Research Center, lakini kuna NIMR ambayo ni National Medical Research Center. Zote watazipa nguvu na zitakuwa center za kisasa. Lakini pamoja na hayo tuna mikoa ambayo malaria imehamia huko, haiondoki, kama mikoa 6 hivi ambayo ni Kigoma, Ruvuma, Kagera, Geita na mengine 6 ipo. Wamekubali kutusaidia kujenga vituo vya afya kule chini kwa wananchi ili waweze kupata huduma za vipimo na matibabu kwa haraka sana. Na tunaposema vituo vya afya, kama alivyosema Waziri Mwigulu, Kwamba kwenye sekta ya afya tumejitahidi sana kujenga miundombinu sana sana. Toka tumeanza awamu ya 5 tulijenga vituo kama 1000, na kama mnavyojua nchi yetu ni kubwa. Awamu ya 6 kwa sasa hivi tuna miradi 333 ya vituo vya afya. Kwa hiyo tukiongeza na vile vitakavyojengwa na hawa 200 tutakuwa tumesogea, ingawa bado kazi ya kujenga vituo vya afya zaidi chini kwa wananchi, bado kuna kazi inaendelea. Kwa hiyo tumekwenda kwa hao SC Johnson na tumefanya mazungumzo hayo. Lakini pia tumepata bahati ya kuzungumza na wafanyabiashara wa Marekani. Kama mlivyosikia, tumesign MOUs zenye thamani hiyo, na lengo letu ni kwamba private sector ya Marekani, private sector ya kwetu zifanye kazi pamoja na wote tuende kujenga uchumi wa nchi yetu. Baada ya kusema ya ziara ya Marekani, nimeonana na Watanzania kila nilipokwenda. Nimekula futari na Watanzania, nimesikiliza shida zao, hazipishani na hizi ambazo zimesemwa hapa. Kwa hiyo tunazichukua na tutazifanyia kazi, ingawa nitakuja kuzizungumzia. Hali ya uchumi nyumbani sio mbaya. Tulipata athari ya COVID na uchumi ukashuka, tulikuwa tunakuwa kwa 6.8 mpaka 7, lakini tukashuka mpaka 4, na sisi ndio tulikuwa wazuri kwenye region ya East Africa. Kwa sababu gani? Hatukujifungia, hatuku lockdown. Tuliacha watu waendelee na shughuli zao. Kwa uzalishaji uliendelea, lakini tuliathirika na biashara za nje, ndizo zilizotushusha. Lakini nyumbani tuliendelea na kazi. Kwa hiyo tumeshuka, lakini saini zote nzuri za kupanda kwa uchumi zinaonekana. Kutoka 4 mwaka jana tulikuwa kidogo, mwaka huu tumekuwa, mwakani tunategemea 5.2, na ikifika 2025 tunategemea tutarudi tena kukua kwa kiwango kile ambacho kimetuingiza kwenye nchi zenye uchumi wa kati. Kwa tutakuwa tumerudia huko. Hiyo ni kwa upande wa uchumi, lakini kwa upande wa uchumi hiyo hiyo kuna masuala ya inflation. Tunajitahidi kuwaambia kwamba ni hali ya dunia nzima. Na kwa kweli ukiangalia ndani ya region yetu East Africa, sisi tuko far better. Far better. Tuna stocks za kutosha. Tuna stock ya kutosha ya mafuta, inatuchukua mpaka Julai kama meli haitakuja hata moja. Lakini hapa katikati kuna meli kadhaa zitaingia za mafuta. Tuna stock ya kutosha ya chakula. Kwa hiyo crisis ikiwa kubwa ya chakula, ghalani tutatoa chakula, wananchi wetu watakula. Lakini Watanzania, wajua wakati mwingine ukiwa na raha ndio unakuwa na tendency ya kupiga kelele sana. Lakini ukiwa una shida huna muda wa kusengenya au kupiga kelele. Unahangaika kuhangaikia shida zako, si ndio? Sasa raha ndo zinatufanya myasikie mnayoyasikia. Lakini ukweli ni kwamba kuna inflation kidogo kutokana na impact ya COVID, lakini vita ya Ukraine na Russia. Ukiwaambia hivyo wanakuambia vita inapiganwa huko, si imetuhusu nini? Sisi huku imetuhusu nini? Inatugusaje? Vita inapiganwa huko. Lakini hawajui kwamba ile vita imepandisha kila kitu ndani ya dunia. Kwa hiyo kuna ka inflation kamekuwa kidogo. Hiyo tu ndo kasoro kwenye uchumi, lakini sio kasoro ya governance, ni kasoro ambayo imesababishwa na factors za ulimwengu. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Hali ya COVID tuko vizuri. Tuko vizuri. Tulipigwa na wimbi la kwanza na la pili kama walivyopigwa wengine, lakini death hazikuwa vile zilivyokuwa zikionyeshwa kwenye maripoti au taarifa mbalimbali, ila tulipoteza maisha ya watu wetu, yalipotea. Hata kama walikufa 1000, lakini ni wengi, wengi sana. Kwa hiyo COVID ilitupiga sawa sawa na wengine, lakini tulichukua hatua kwanza ya kusoma upana wa tatizo lenyewe, maradhi yenyewe yameingia vipi, tunaweza tukafanya nini. Tuliunda timu ya wataalamu ikasoma, ikatupa mapendekezo, wakafanya vizuri, nasi tukapokea mapendekezo tukayafanyia kazi. Moja ya pendekezo ilikuwa ni Tanzania tukubali maradhi tunayo na tujiunge kwenye COVAX facility.
Tukakubali na tukajiunga. Kujiunga kwetu kumeleta faida kubwa. Tumeweza kupata wahisani ambao wametuletea chanjo ndani ya nchi, na moja ni serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani imetuletea chanjo karibu milioni 5 pamoja na fedha za kufanyia kampeni ili watu wakubali kuchanja. Kwa sababu kama mnavyojua, kwanza tulikuwa na myth ya chanjo zenyewe, nguvu ya nani itakukinga, lakini COVID haijui nguvu hizo. Kwa hiyo tumeelimisha watu, wamekubali na chanjo tunaendelea nazo. Nadhani mpaka sasa hivi tumechanja karibu asilimia inakaribia 12 ya target population ambayo tumeiweka. Tuko kwenye 12%. Ambao ukitizama kwenye region tumeshawapita walioanza mwanzo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Sasa hivi hatuna maradhi, lakini bado tunachukua precaution kwa sababu kila siku tunasikia kidudu kipya chenye jina jipya, lakini vyovyote vile tuko na hadhari kubwa. Hali ya kisiasa tuko stable, hali ya kisiasa iko nzuri. Tunachukua hatua za kufanya vyama vyote vya siasa vikae pamoja kujadili namna ya kuendesha siasa zetu nchini. Nimekuja na mkakati wa maneno manne: reconciliation, resilience, reforms, rebuilding of the nation. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo na vyama vya siasa kupitia baraza lao la vyama vya siasa. Tumefanya mkutano wa awali. Nimeunda timu ndani ya vyama vya siasa wenyewe, lakini tumeweka humo jeshi la polisi kwa sababu walikuwa wanalilalamikia sana. Kwa hiyo tumeweka maafisa wa jeshi la polisi, tumeweka viongozi wa dini, tumeweka taasisi za kijamii, NGOs, CSOs zote ziko humo kwenye hiyo kamati. Watajadili mambo ambayo wenyewe wamepanga ya muda mfupi, ya muda wa kati, ya muda mrefu. Watatuletea lipi tuanze nalo. Kwa hiyo tunasubiri vyama vya siasa walete. Kuna chama cha siasa kimoja bado hakijakubali, bado naendelea na mazungumzo nao na ninawaelewa. Nawaelewa kwa nini hawajakubali moja kwa moja kujiunga. Bado naendelea nao na mazungumzo nao, tunakwenda vizuri na ninaamini wataungana na wenzao. Kwa kisiasa tuko vizuri. Na uzuri leo wakati ninakuja nimewakuta wanangu hapo wamejipanga panga na mabango yao na fulana zao, nikaambia nimewaona. Lakini ni haki yao, si ndio? Waseme tuwasikie. Kwa hiyo nimewakuta hapo na mabango yao, nimeyasoma na fulana zao, nimesoma message, nikaambia nimewaona. Kwa hiyo hali ya kisiasa tuko vizuri, mambo yote kwenye task force yanazungumzwa na wenyewe watatuletea.